Baada ya mchezo wa kwanza wa kundi H kutafuta nafasi ya kufuzu kuelekea michuano ya AFCON mwaka 2025, leo majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinatupa karata yake ya pili kwenye mchezo dhidi ya Guinea, mchezo ambao unapigwa kwenye taifa la Ivory Coast. Mchezo ambao matumaini makubwa ya Watanzania ni kushuhudia timu yao ya taifa ikifanikiwa kupata ushindi kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo wa kundi H na kuhakikisha tunapata nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2025. Jana tumeshuhudia wapinzani wa kundi H ambao wamekipiga kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Congo dhidi ya Ethiopia na mchezo kutamatika kwa Congo kupata ushindi wa goli 2. Leo nini kinakwenda kujiri huko Ivory Coast? Watanzania wengi wana maswali kutaka kufahamu kikosi kina hali gani kwa sasa, wanaendeleaje huko, morali ya wachezaji ikoje, kocha Hemed Morocco anazungumza nini, mazoezi yameshafanyika, timu ina hali gani kuelekea mchezo dhidi ya Guinea majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Niko hapa kwa ajili ya kuungana na afisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo, tuzungumze naye kwa njia ya mawasiliano ya simu, tupe taarifa nini ambacho kinajiri huko Ivory Coast, timu iko kwenye hali gani na vingi ambavyo natamani kufahamu. Lakini kabla sijaungana naye, nataka nikupe taarifa nzuri kuhusu GSM Water. Bosi kasema kata kiu. Tayari nishapata maji yangu safi ya GSM, nimekata kiu na niko hapa kuletea taarifa za Stars, kile ambacho kinaendelea kule nchini Ivory Coast. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiwasahau Betika kupitia shilingi 1000 wanakupa nafasi ya kutandika jamvi takriban mechi tatu, odds nono, na kuwa mmoja wa washindi ambao wanapata tiketi za VIP kwenye michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC. Naungana moja kwa moja na Clifford Mario Ndimbo, tumsikilize kile ambacho anaweza kutueleza. Na anazungumza na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambaye yuko na timu Ivory Coast. Yuko hapa Clifford Mario Ndimbo moja kwa moja kutoka Ivory Coast, tunaungana naye. Clifford, habari za huko?
Salama kabisa, habari za kwako Diego?
Huku tuko salama kabisa. Vipi huko hali ya timu kiujumla tangu mmefika mpaka leo, mazingira yalivyo?
Ya, kusema kweli huku hali ni nzuri, kikosi kiko kwenye hali nzuri kabisa. Jana tumefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa leo dhidi ya Guinea, mchezo ambao unapigwa kwenye mji wa Yamoussoukro hapa Ivory Coast. Tokea tumefika mpaka hii leo hali ya hewa haitofautiani sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam, japokuwa tokea tumefika kidogo na vimvua mvua kidogo, lakini bado hali yake kwa maana ukifananisha na Dar es Salaam ambako tumecheza mchezo wa mwisho hazipishani kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunacheza katika hali ya hewa ambayo kwa hakika hatuna ugeni nayo kwa kiasi kikubwa. Mazingira tu ni tofauti, lakini wachezaji wengi tayari wana exposure ya kucheza vya ugenini kwa maana nje ya nyumbani Tanzania. Kwa hiyo bado tunayo nia ile ile ya kuhakikisha nzuri kwenye mchezo wetu wa leo na kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kwenye AFCON ya 2025.
Sawa sawa. Vipi kuhusu morali ya kikosi mapema asubuhi ya leo wakati ambapo mmeamka, wachezaji wana hali gani, kwa kiasi gani wanaotaka mchezo kuelekea majira ya saa 1 ambapo mchezo huo ndio utapigwa?
Ya, wachezaji wanafahamu umuhimu wa kila mchezo ambao tunacheza. Kwa hiyo tuko hapa Yamoussoukro kuweza kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyochanya. Wachezaji wanalijua jukumu hilo, lakini kila mmoja ambaye yuko hapa Ivory Coast anajua nini ambacho kinatakiwa katika mchezo wetu dhidi ya Guinea.
Sawa sawa. Benchi la ufundi ambalo liko chini ya mwalimu Hemed Morocco, na yeye anazungumza nini kuhakikisha kikosi kinakuwa sawa kuelekea mchezo?
Ya, kocha Hemed Morocco amekuwa akitazama mapungufu ambayo yamejitokeza katika mchezo uliopita pamoja na benchi lake la ufundi, na wamekuwa wakiyafanyia kazi tokea baada ya mchezo kupita kuelekea mchezo huu, lakini pia amewatazama namna gani ambavyo wanacheza. Kwa hiyo pia tumefanyia kazi namna ambavyo tunaweza kupambana na Guinea katika mchezo wa leo.
Kikosi chote kipo kamili na wachezaji wote wapo tayari kwenda kuuvaa mchezo, ama kuna ambaye atakosekana kwa matatizo ya hapa na pale kulingana na mazoezi ya mwisho ambayo mmeyafanya?
Wachezaji wote ambao wako hapa Ivory Coast wote wako tayari kwa mchezo wa leo.
Sawa sawa. La mwisho la kumalizia Clifford, watoe wa Tanzania hofu kuelekea mchezo majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Wa miguu, mpira wa miguu maanake ni kwamba unakwenda uwanjani kupambana kuhakikisha kwamba unapata matokeo yaliyochanya. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa, wachezaji ambao ndio wataingia kwenye pitch kutafuta muhimu, wanajua jukumu ambalo limetuleta hapa, wanajua nini ambacho tunakitaka, na wana kiu pia ya kuendelea kukata tiketi za kucheza AFCON. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kutoa support. Hii ni timu yetu ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa timu hii maana yake ni kwamba taifa ndio ambalo limefanya vizuri.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako Clifford, na Watanzania tunaiombea timu yetu ya taifa kila lenye kheri kuelekea mchezo huo, na Mungu ajalie kile ambacho kitapatikana kiwe kizuri kwetu.
Shukran.
Asante sana. Umemsikiliza Clifford Mario Ndimbo akitueleza vizuri kuhusu maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya Guinea. Mpaka sasa amekamilika kwa asilimia ngapi, wachezaji wako tayari kiasi gani kwenda kuuvaa mchezo, na vingi ambavyo amevieleza Clifford hapa. Kubwa ni matumaini ambayo Watanzania tunayo kwenye mioyo yetu kuhakikisha timu ya taifa inapata ushindi mbele ya Guinea huko Ivory Coast, na tunaibuka kidedea na kujikita vizuri kwenye zile mbio za kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025. Nitakuwa sina la ziada kwenye kitu ambacho nimekuwasilishia kwa sasa. Naitwa Diego, anayekupa picha ni Yusuf Poison Khan. Tuko hapa kuletea taarifa za kimichezo kila lalojiri kupitia Mpenja TV. Hakika una vingi vya kupata kupitia sisi. Kuna ndugu zetu wa karibu wanaitwa Rhino Perfume Tabata Bima, mkabala kabisa na kiwanja cha Small Planet. Fika pale kwa ajili ya kupata perfume kali na bei ikiwa ni maelekezo. Mnazungumza tu, mnapatana na mnauziana perfume kwa bei rahisi kabisa. Majira saa 1 kamili za usiku tunakwenda kushuhudia Mbungi Stars dhidi ya Guinea.